At some point mshaenda country moja ama nyingine mkashikwa?
Si moja, si moja.
Na si mbili.
Maisha ya jela za huku na za huko ni different.
Mlibambwa wapi mara ya kwanza na ilikuwaje?
Dubai, Angola.
Dubai kulikuwaje?
Dubai, jela ya Dubai iko sawa, haina shida mingi kama huku. Unakula poa, unachoma fegi, unafanya tizi, unaweza cheza, unaweza zunguka. Kenya, beating, beating.
So mlibambwa mkiwa na drugs? Mkafungwa?
Lakini hata hivyo tumebambwa, nimekwambia cartel ni cartel. Hata nchi yenyewe kabla negotiation ikuje ati mpaka hii nchi ingine imejua ati nchi ya kwenyu imejua umeshikwa, alikuwa anachezaga na rada faster. Sijui kama unanipata, kabla huku julikane sisi tumeshikiwa huko, sisi tuko nje.
Usota mkaa ndani sana huko Dubai.
Nimekwambia cartel ni do na vile anajuana na wakubwa. Saa hiyo time Your Highness alikuwa mtu yake hivi. Kwa hivyo unaona hakuna vile tungekaa hiyo jela, na mahali tulienda tuliwekwa poa. Kwa hiyo siku tulikuwa sawa. Jua nini? Cartel. Cartel unaishi mzuri mpaka hiyo donyo, hiyo jela huko.
Angola pia ilikuwa the same experience.
Hmm?
Angola ilikuwa the same experience.
Eh? Angola ni hora, hiyo ni Afrika. Angola kitu ya kwanza ni Kiportugizi naongewa, mwenye najua Kizungu hiyo time nikiwa ilikuwa mwenye jela. Mwenye jela alikuwa anaingia mara mbili kwa mwezi, na ujue Angola sasa ni blanda juu unatumia doo yako, uko jela unatumia your own money. Hiyo time nikiwa unatumia doo yetu kubuy kiroma nini, hiyo ni hora. Huko ni hora na huko Angola
Mwenye jela ni nani? Unamaanishaje kusema mwenye jela?
mwenye jela ni ule anakuwaga amesimamia ndonyo, huo ndio in charge, huo ndio mwenye jela, huo ndio in charge. Sasa kabla upate mtu wa kuongea, sasa mimi nilikuwa na hard time juu nataka kuchoma kafegi. Nikiona msee akichoma kafegi nilikuwa nakunyemelea na kama naongea kidefu.
Hujui ni Kiportuguese.
Sasa ule mjamaa ananiangalia, anaanza kubonga Kiportugal, sawa? Sasa mimi sasa nikiona sasa ashaanza kubonga, naanza kumwambia money, money, anamtolea namuonesha money. Nikimuonesha money anaigrab. Sawa, akiigrab najua tushaingia, atanipea tu fegi.
Biashara imeingia.
Sasa naridhi. Sasa ilikuwa inanipea hard time juu hata Kiroma watu wakienda wakijua nikikukula, ilikuwa na take time nijue ni kukula juu wasee ile kitu wanabonga mi sielewi, unaona? Hiyo ni ilikuwa hell. Hiyo ilikuwa hell buda. Angola. Angola ndio niliona we.
Mlitoka after how long hivi?
Huko nilikaa after miezi, nilitolewa huko after miezi 8.
8 months.
Miezi 8. Na hiyo miezi 8 sikuwa napitia good time, ilikuwa hard time. Na ndio unaona huyu in-law wangu alikuwa amenitambua design. Hata nikibambiwa wapi, siongozani. Siongozani, mi nimepigwa beating juu yake. Na sijai mpeana. Ati ndio ule ama sura yake, unajua pukido unaleteagwa masura. Useme ndio huyu, sijawahi. Kwa hivyo alikuwa amefika point amenirank design.
Alikuwa anajua wenyewe ako na in-law wake kwa ground.
Ulikuwa unakufa kivyako.
Unaona? Na kwa hiyo time hiyo niliishi, nilidiscover mambo zingine sikuwa na nita experience kwa life. Na hiyo yote nili experience, singetaka mtu mwingine apitie. Unaona? Ama wale watoto nitazaa wengine wapitie tu mambo kama uto. Ndio uliona nilisema nikizalisha mtoi itabaki nampeleka na rada kuanzia nikiwa mtoi vile niligrow, unampeleka na rada kila kitu, unampea positive mind, si negative. Yaani anakaa akijua kuna hii life na kuna hii life, unaona?
Yeah.
Na mimi sita feel ngumu kupeleka watoto wangu kuonesha huku ni Mathare, huku ni wapi, hii ndio life nimepitia, huku ndio, unaona? Juu singetaka apitie mambo kama hayo, unaona?
Yes.
Na
So here comes now the big day, arrested in Kenya.
yeah.
Hiyo time ulikuwa arrested in Kenya sasa. Na drugs. Kuliendaje ndio ukashikwa? Cartel ili
Hiyo kushikwa ni wale mi nilicheza vile nilikuwa nimetumwa nicheze. Nilicheza part yangu vile nilikuwa nafaa, lakini wenye nilikuja nao
mlikuwa umetoa mzigo nje.
sasa ilikuwa ina come sasa ndio pia iende zaidi. Haikuwa ikae hapa Kenya. Kenya ilikuwa land stop, hiyo kutulia ndio tuende, sawa. Ama jamaa vile tulifika nao ile zile malum tulikuwa tumechukuliwa, si mimi niliwapeleka straight kila mtu. Mi nilo wangu wakuwa wananichukulia room mahali wanakaa, nilikuwa nakaa kando, sawa, kaa kando. Nilikuwa nimechukuliwa huko Norfolk, sawa, hao walikuwa wamechukuliwa huko 680. Hao walifanya blunder kushuka kuuliza wale mataxi driver mahali kuna club bigi na mademu wazuri wazuri. Taxi wa town atakupeleka wapi? Florida. Mba sima zilikuwa hapo. Waliingizwa simu wakasema no, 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 we want big club. Wakapelekwa Florida, hawakuwa Kenya.
Hawakuwa wa Kenya.
Si ndio wako jela mpaka saa hii. Waliendaga wakabambwa, waliendaga wakachukua mademu.
Wakaenda sasa Florida.
Sasa wako Florida, sasa wanarudi nao kwa room, ndio wala wadinyane nini, sawa. Hawa nilikuja nao, kumbe kuna watatu walikuwa wanatumia drug. Maana hebu cheki, alitoa package akadunga wale mademu wakiwa wanamwangalia. Hao mademu ndio waliitana, juu waliona ni maforena, na ujue kazi Nairobi inafanyikaga aje, mpaka nao malaya wanafanya kazi na serikali, sawa, ndio wasibambwe, sawa, ndio apeanage information, akidinywa na mwizi apeane, huyu anakuwa na bunduki, huyu naye anafanyaga hivi. Sasa hiyo siku walipeanaga na hao mabichi. Kuna chain tulikuwa tunapewa, hizo chain kuna ma IT in-law wangu wanakuwaga nao hizo zina, kuna vile zilikuwa tunakipress inakuonesha ni noma, ama hiyo data inakaa inaonyesha hiyo ni no mwenzako kwa noma. Saa zetu hazikuleta hivyo, sawa, juu tulikuwa away nao. Hiyo saa nikirudi niliulizaga mwenzangu, "Ai, am I seeing bad?" Juu niliona magari ziko mingi za masanse, nikafikiria juu hiyo ni area masanse wako shughuli ya oi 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 oi, kuja ni kumbe ni sisi tunangojwa.
Shughuli yao.
Kumbe wenzangu washashikwa kitambo, na wenye walitupea nyumba Waliulizwa wakasema tulikuja tukiwa wawili hawako, mimi na mwenzangu. Unaona, badala niingililie pale, niona niingilie kale kanjia kasino. Unaona, kuingia mimi na mwenzangu, nilionaga vitu sikuwa na expect. Stuka nimebambwa, nimelalishwa chini baba. Nikiinua kichwa hivi naona wenzangu pale. Ah, ilibaki sasa nimesmile. Hapo sasa ikabaki tumeenda na noma. Sawa. Hiyo noma ndio ilitupelekaga jela. Sawa. Nikakuja nikaona hawa wasee vile wanataka wawachwe, na kulingana na instruction hamkufuata vile mliambiwa na hamkucheza na rada. Nikaongea na in-law wangu, akaniuliza vile nataka. Si mimi nikampeleka na rada. Nikamwambia sasa fanya aje, unaona hawa ni maforeigner. Mimi Kiswahili zangu hatawezana nazo. Juu kitu ya kwanza, rules wamezibreak. Saa hii mimi na huu mwenzangu najitenganisha na hawa watu. Sisi hapo ndo tunasimamia hospitali. Akaniuliza hospitali aje, nikamwambia ask her, she will tell you. Sasa ndiye aliulizaga mtasis. Sawa, mtasis naye akampeleka na rada vile kunaenda. Hapo hapo rada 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 rada, nimevutwa. Mi ni sick bay, mwenzangu ni sick bay. Sawa, hawa wakaamua wafanye noma bila sisi. Hiyo ni njia moja ya kuonesha nini? Ukiamua tutenganishwe kesi, hiyo unaamusha nini? Unaamua aje? Unajua ile mzigo ni ya nani? Kwa hivyo mzigo ni ya wale huwajui, sio umejaribu umethibitishia hivyo mpaka koti. Hapo ndio walijifunga kutenganishwa na si
Na nyinyi.
sawa, na hapo ndio wakatupea visa ya kuona raia juu mpaka saa hii tungekuwa jela. Nao
Ilikuwa mwaka gani?
saa hii siwezi kuhesabia miaka juu nimekaa juu ni kitambo, siwezi kuhesabia buda juu yenyewe nikiongea nitaongea kitu haiko.
Ni kitambo.
Mi kwanza vile nilikaa mambo ikaanza kunikoroga ndio nilikorogeka kabisa. Unaona, siwezi kutajia date ama mwezi ama mwaka, unaona, juu tangu sasa nitoke nikam nione vitu sasa zianze kubadilika, nikakuwa sasa naona mambo inakuwa worse, badala ni improve nazidi kuwa worse.
Yes. So turudi nyuma kidogo. At some point unasema ukiwa jela ulikuwa bado unapiga shughuli zako za drugs nini, jamaa akitaka mali nini. Hii shughuli ilikuwa ina happen aje ukiwa ndani?
Shughuli ya jela ni askari, you cannot do it alone. Unasikiaga mpaka robbery inafanyagwa na inside job. Hauwezi toka na huku ati umekujia milioni 10 hapa. Lazima ukuwe umepewa instructions na mtu anafanya kazi vile panaendaga, hiyo do inawekagwa wapi, sawa, na masaa na saa ngapi inatolewa. Sijui kama umenielewa, unani understand inside job, sawa.
Nakuget. Yes.
Kwa hivyo ni lazima ikuwe na inside job. Na juu mimi nilikuwa mfungwa, nilikuwa inmate, so biashara ya dawa bado ilikuwa inaendelea huko ndani. There's still junkies over there. Sawa. So me in prison I became a small peddler, not big time. Like, saa hiyo ilikuwa small, na nikiwa jela bado nilikuwa kaa big time juu nilikuwa nauza ile dawa ilikuwa nauzwa kwa street 100, mi nilikuwa nauza jela 300. So hata nikiwa jela nilikuwa na earn, unaona, nilikuwa na earn juu I used to sell sigara, bangi. I'm still an M-Pesa agent, unaona. I still have a kibanda inside the prison Ya kuuza mandazi, mikate, maziwa. Lakini sasa si mimi nauza, nimeandika watu.
Wait. How does M-Pesa operate in prison?
M-Pesa, you send money. Kama umetumia mtu wako akulie huko thao, sawa, mi nakata 200. Ndio kwa transaction fee hiyo ni 200.
Transaction 200.
Alafu ile pesa si ati atakula, atachukua cash, ndampea hata kama ni 200 ama 300, sawa. Hiyo ingine ataitisha bangi, sigara. Sasa mi nitamfanyia hesabu kwa zile vitu zote anakula kwangu. So hivyo ndio nilikuwa na survive.
Na unatoa wapi cash?
Cash ni masanso analeta, sanse anakuletea.
So ulifika huko ukapata sanse moja mkaingiana.
Na ujui sasa kuna vile huwezi kaa na pesa cash. Pesa cash ni inakaa kwa mokara arama kwa matako. Sawa? Si feel shame, hiyo ni kitu inafanyikaga. Unaweka kwa mokara ama unaifunga mzuri, unaisunda.
Do.
Juu ule sanse pia amekuletea, wakikuja na mkubwa wake, hata ataka kumuonesha ati yeye ndiye anakuleteaga, yeye ndiye atakuanza kuchukua ile do na hizo sigara, na yeye ndiye amekuletea, anakuwa mhash tena.
Atakupeana.
Kwa hivyo pia lazima ujue ukiwa hapo, pia ule mwenye una deal na yeye anaweza kugeuka akupeane.
Akupeane.
So
Umesema ilikuwa inawekwaje? Unaweka tu juu ama unaingiza ndani?
kuna ile unaweza ingiza, kuna ile unaweza weka katikati ya matako, uishike.
Eh, ifunikwe tu.
Sasa kuna ile sasa unajua kuna ile tero tero usunde.
Story ya ukweli.
Sawa? Sasa ujue kaa hiyo kusunda, mi nilikuwa na mavijana wangu, mtu anajitolea kusunda mali zangu, unaona? Unaona?
Alafu acha nikurudishe nyuma. Kuna kwa flights umesema kitambo kusafirisha dawa kuna malords ama hao wenye walikuwa na traffic madawa walikuwa wanatumia hostess. Hostess walikuwa wanasafirishaje madawa?
Si anapewa mzigo, anaingia nayo kwa ndege, anaenda, anapewa. Kazi yake ilikuwa tu kuingia nayo kwa ndege, aipitishe tu, si unajua hapo mbeleni wako wanapiga gotero. Aipitishe, aifikishe tu mahali ametumwa, hivyo. Haikuwa issue. Sasa hao ndio walianza kusikia na ya ubaya, kuona cartel wa huyu ako na do, wangu hana do, ni kuanza na sasa wanaanza kuibishana, unaona? Hiyo ndio sasa ndio ilitumaga ikachoma picha. Sawa? Lakini cartel nguvu zake ni ngumu buda. Hiyo hata ukajaribu kufanyaje, wakipiga hii njia, cartel anakuwaga na another way. Sawa? Yaani kumpiga inakuwaga lazima ukuwe na cartel mwenzake ndio uweze kumpull down. Sawa?
Yes.
Usifikirie hata hivyo unaonaga ati hata uteto anaendea madulo sijui nini. Kumuendea kwa hiyo group wanamuendea kuna cartel, kuna mtu amefanya na cartel kwa hiyo hiyo gava. Kwa hivyo anajua hiyo cartel vile iko. Sawa? Anajua movement zao zote. Kabla ufikie pin hivi inakuwaga ngumu sana. Ngumu.
Ni ngumu.
Ngumu.
So umetoka jela, umekaa huku nje. So nataka utupe journey yako ya kutransform. Uache story za ugangster, uache story za upedla, uache story za story zote. Uamue sasa wewe ni brown, una hustle.
Sasa mi after kutoka Ndonyo nilikam nikapatana na mambo zili happen. Mambo zingine sikuwa najuaga nikiwa young, nikakuja kuambiwa after vile kulienda, mambo ya huku home kuuzwa nini. Mimi sikutaka kushughulika na hiyo mambo sana, hata saa hii. Siwezi hata taka kushughulika. Saa hii ile life nataka kuangalia ni mimi personally. Hii muda yote nimewaste. Nitarecover aje? Nitawezaje hizo madays, hizo magap, nitazijazaje? Saa hii siko time Nianze kufikiria wewe ati nitashikwa na depression. Na hiyo ni kitu tu mi hujaribu kujiweka nijiamini vile niko. Hata nimeshangaa kuona huyu kijana huyu Kevo, naweza muita aonekane. Huyu Kevo nimeshangaa kumuona na anafanyaga mboka na mimi hajai jua mahali naishigi. Nimeshangaa leo kumuona hapa ule huyu kijana.
Yeah.
Na amesimama na mimi, hanijui, alikujaga love, roho yake na yangu ikashikana. Na huyu kijana hiyo muda yote nimekuwa nikiumia, sijai mwambia mi hulala nje ati nini ama kulilia mtu shida, hapana. Nilikuja nikaamua nijibelieve vile mi niko kwa saa hii na nijikubali. Juu nisipojikubali nita pretend niishi Wambugu hayuko. So I want to be real me and mi sinaga doubt na God. Ati kumuuliza rada, mbona God imefanya hivi na nini hivi na hivi? Pana, mi sinaga hizo. Mi ile kitu nakuwaga nayo nakuwaga faith na yeye, juu najua yeye ndio ako na purpose. Hizo mashimo zote nimetoka buda, unafikiri kuna wengi wanaweza kuwa wametoka hapo? Si sifa na kuwaga nao ama si ati najileta kwa hii YouTube ati ilikuwa nini sifa na make. Hapana, si sifa, ni kuoneshana pia God ako na purpose na kila mtu. Sisi wenyewe vile tuko, ni wewe mwenyewe ujibelieve na ujiamini. Unaona, ukiweka ugangster unaweka kila kitu kando, unafikiria life yako juu pia miaka vile inaenda, sikui mless, naendelea kuwa grown up. Sasa nisipofikiria saa hii, nani atakuja nisaidie kufikiria? No one. Hata society ikinikataa, hata mimi najuaga hivyo wananidis, mi wa big up kila siku. Hey, hapa walai buda nakujaga na doze alone, niko na kinenge. Unapata mtu kaa huyu wako mboka. Sahii gari zangu ziko na watu sifanyagi nao mboka, ni watu wana roho mbaya. Juu kuna mtu pia na mind, gari ni kuandikwa ameandikwa, anataka kunyanyase, na wewe ndio unampiga pia booster, unaona, Anaandikana anakudhulumu.
Yes.
Sasa watu kama hao niliona kuwa dis, mi ndio najiumiza. Sasa mi huwa big up daily. Rada, sawa sawa, rada best, rada poa, na nacheka na wewe, hautajua, unaona.
So, yes.
Borako tu nikitoka, sijatoka kibage, niko clean.
Uko sawa.
Sawa, kwa hivyo utakuja tukutane tucheke, lakini ile mambo utakuja uniambie nitakuwa less concerned nayo juu hiyo ni mambo yako, mi niko na mambo yangu na nataka ni focus nione vile itakuwa sawa. Kwa hivyo nitakuwa pia less concerned na mambo ya hivyo, ndio niliona niishi, unaona.
Mambo yao. So Brown, tukielekea kumaliza hii show, nataka journey yako ya kulala nje. Kulifika wapi ndo ukaamua sasa ipekue home?
Ilifika mahali nimenyeshewa sana for a long, nikaona pia kunyamaza pia, ukinyamaza sana na vitu ukiaibika hautasaidika. Sasa niliamua nijiweke vile niko. Najua mahater wataongea, mahater na tena sana na wabiga, unaona, watabonga, lakini niliona nikinyamaza mi ndio nazidi kuumia. Kwa hivyo najua si watu wote wanakuwaga na roho mbaya, kuna watu wana utu, because me I've traveled, I've seen people, I've lived with people I'm not born with. It's not my country. Najuana na huo mtu, tunaelewana, unaona. Na ndio ulisikia nikisemaje, mwenye anakujua Ni hater. Mwenye anakunauo ni hater. Mwenye hakunauo siku zote huo ndio unaona mpaka anakushikaga mkono, anakuonesha ukienda hivi hapo rada safi.
So ukitoka ndani ulikosa place ya kwenda kabisa, ndo ukaamua
Nilikosa anything. Nilipata saa hiyo nikitoka nilipata home. Saa hiyo ndio mambo zilianza nikiwa bado home. Bado nikajipea nguvu, nikaona nilikuwa nishakufa roho, naona nirudie crime. Ndio nasikiaga naliaga na huyu kijana sana juu kijana ilifikaga mahali ilikuwa niende niibe na jeshi fulani ilikuwa inakujaga yana huku Dagoretti Corner, ilikuwa ikuje nichukue twende Mboka. Huyu kijana aliplead, maana usikia alifungaga nyumba na akahepa na funguo.
huyu nephew wako
Alifunga gate na akafunga main gate.
akakufungia ndani.
Sijui kama umeshika.
Yes.
Alifunga ile mlango kule nilikuwa nakaa, akafunga na akawacha amefunga main gate. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza ingia ama atoke. Na tulikuwa mimi, yeye na kakijana fulani kalikuwa anaitwa Jimmy. Kwa hivyo singeto.
Ungetoka.
Jeshi ilikuja ikapiga piga, dogi zikabweka zikabweka, mimi hata nikiongea hawanisikii. Sawa, wakachoka wakaenda. Kijana akakaa. Kwa hivyo nashangaa kuona mpaka Steve vile amenipea motivation. Huyu kijana ameona nikipitia mambo kama young one, na singependa pia apitie hizo vitu.
Na sorry kukuuliza this, it's a bit personal. Uko na familia, sisters, alafu na relatives. Hakuna mwenye mmoja mwenye angekushikilia ama?
Wote ilifikaga mahali kila mtu analia his own life, wakakuwa against na Mokoro. Mokoro ndiye amewashikilia mpaka wakakuwa grown up. Sawa.
Yes.
So vile nilikuja kudiscover everyone is against my mom and us, so I quitted,
Ukajitenga.
nikajitenga. So it's not I don't have family, I have, but they're not good people, they're bad people. Because if you're good, you're supposed to encourage your family, but because they have bad heart, bad intentions, that's why I don't interact with them. I said I will live my own life. Na God najua vile namuombaga daily hapa nikiwa peke yangu, namuambiaga jo, nikumbuke.
And Steve amekuwa kwa life yako sana, hata yeye ndiye reach out kwetu. What does your love and Steve tutaweza trace from wapi? Because mazee, big up Steve sana, actually utamgotea tukipiga hapa tour kidogo. Where does that love unaitrace wapi? Because amekuwa na wewe sana.
Huyu kijana alinilaikigi kuanzia akiwa myoung. Sawa.
Yes.
Mimi hata sikuwa nafikiri hiyo love inaweza fika hapa. Hii ni beyond, hii ni beyond. Juu kijana mimi natoka Mboka naweza mpata hapa amelala, ananingojea. Ile kitu anakula, he divides two, anakula, anabakisha ingine. Yaani pia mimi mwenyewe nilishindwa kuelewa, lakini nikasema ni mambo ya God. Unaona, ni mambo ya God.
Yeah.
Na pia Steve alikuja akaona kila mtu ako against na mimi, yeah, ako against, akaamua stick na mimi, better or worse, ako na mimi.
Kama kustick na wewe. And now ako na wewe.
Naona una get emotional sana ukiongelea mambo ya Steve venye amekuwa kwa life yako kusupport, especially ukiona akigrow.
Na pia ukiongelea familia au wenye walikuwa wanafaa kustep in kusupport, especially after mom kupass, mzai kurudi Germany, unafeel aje? Naona una get emotional, unafeel aje?
Ile kitu naweza sema ni siku zote Steve, siku zote. Juu ile kitu naombaga tu ni hiyo determination kana kuwaga nayo. God akapea tu nguvu kaone mbele, unaona? Juu mahali kamejaribu na hiyo miaka kako nayo, sio wengi wanaweza fanya zile vitu kanafanya sahi. Na kitu ile Steve ni bamba, si mtu lazy, ako active, active all the time. So yeye pia ndiye ananipea encouragement pia kuona ni jinauo, unaona? Hiyo ndio kitu nampenda.
Tunambig up sana Steve na tu. Unajua tunaambia wasee Brown analala nje, Brown akona. Tunataka tupige house tour yako kidogo. Hata kama ni nje lakini house tour yako kidogo tuone 1 2 3. Alafu pia kitu kingine tukiwa kwa house tour, your love for dogs. Mazee unapenda dogi sana. Dogi unakuona hivyo unaruka juu.
Hizi dogi nimekaa nazo ni yani, hii ndio kaa familia yangu.
So tupige raundi kidogo, si ndio?
Hii ndio kaa familia yangu.
Mtu ashai kuambia unafanana na Snoop Dogg.
Snoop Dogg. Unajua Snoop Dogg?
Eh? Unajua mnafanana? Mnafanana na
Snoop Dogg ni mweusi, mimi ni mweupe bwana.
Wewe ni mzungu.
Yaani anasema Snoop ndio mdark, yeye ndio mweupe.
Yeye ndio mzungu.
Mweupe. Unaona?
Hebu tupige raundi kidogo sasa na Brown hapa tukiona 1 2 3.
Wase ni wapi unakaa, ni wapi unalala.
Wasee kwetu ni story.
Alafu pia wajue story inaendeleaje.
Hapa ndio kitchen hapa.
Kiasi kiasi tu, kiasi tu cameraman akuje.
Eh?
So Dickens, hebu onyesha kitchen ya.
Hapa sasa hii area hapa mahali nimesimama hapa. Hii area sasa hapa. Hapa ndio mimi hupikia dogi. Sawa?
Yes.
Na hata mimi mwenyewe nikishamaliza kutengenezea dogi, mimi hupikia pikia hapa juu.
Hiyo ndo kitchen yako. Yeah.
Kuna msi unaweza enda upikie kwake. Kwa hivyo hapa ndio upikie hapa open.
Hapa open.
Kwa hivyo kukinyesha siwezi pika.
So kuni unatafuta kuni. Yes.
Naona itabaki nimekauka, nikule ile kitu nimekula niridhi.
Uridhike.
Unaona? Lakini sasa kama ni kumanga na manga hapa hapa, napikia hapa hapa.
So umesema hii ni kitchen na tuone vyombo.
Hii ni kitchen. Hapa ndio naweka manguo.
Unaweka vyombo na nguo. Hii ndio wardrobe.
Nguo, vyombo ndio hapa.
Oh, hizi ndio vyombo zako.
Ziko chafu juu zimenyeshewa, zingine hizi ndio mavyombo, hii ndio sufuria napikaga nayo.
Unaweza kama uone vyombo tu, uchukue vyombo zake. Hii ndio sufuria unapika nayo.
Hii sufuria, hizi ndio mapleti, mavikombe, pleti ziko huku ndani.
Hizi ndio plates. Vikombe. Oh, hii sasa ndo wardrobe yako ya kitchen.
Unaona?
Okay.
Hii yote ni makitchen, vitu zote natumiaga kupika.
Hiyo ndo kitchen yako. Okay.
Unaona?
Alafu sasa wardrobe ya nguo hapa ndo base ya nguo.
Hapo bado ndio nguo naweka. Unaona?
So hii wardrobe yako nguo, tuseme ukitaka kufanya usafi kufua.
Mi huzitoa zote, nazitoaga, si ni kitu nimewekelea, si ndio hizi.
Oh, ni hizi. Oh, hizi ndo jumu.
Manjumu, unaona?
Okay, kaisa unaona imenyeshewa.
Hizo ni zile chafu chafu, hizo nitatupa, hizo sivalii.
Oh, hizi huvai.
Zile nimevalia navaaga ni hizi ziko kwa hizi majuala.
Oh, okay.
Unaona hizi zote nimeweka huku ndani. Sawa, nataka zifuliwe, nizikunje, ziko at least, ziko ndogo.
Okay.
Juu hata hapo chini ni mahali naeka kale kadogi mimi, kale kachiwawa kale nakaekaga hapa.
Na hapa chini? Oh, mimi kanakaa hapa.
Alafu sometimes naeka hizi viatu zangu pia hapa, lakini sasa juu ya mvua naziweka huku, nazifunika.
Okay. Alafu sasa tuingie bedroom tuone bedroom ndo sasa tukuje tuone base ya madogi, si ndio?
Bedroom sasa ni hii area hapa sasa ndio kila kitu.
Hapa ndo kila kitu.
Hapa ndio nalala, hapa bado ndio nafanya table room.
Okay, time.
Tukipika pale nikishamaliza kupikia dogi, tukuwe na keroma, nikuwe na ule niece wangu, ule nephew wangu Makolo Steve.
Oh, ukishatoka. Huyo Steve. Yes.
Steve tunakujaga tunachukua pepa juu sina meza, tunakata Tunaiweka. Kaa ni sembe tunaangusha chini hapa.
Kwa pepa.
Hiyo kitoweo kaa ni masukuma na ama mboga tunaweka kwa nylon. Design kile kisupu hakiwezi mwagika, ama tunaosha zile sahani tunaziwekelea hiyo pepa. Juu pia ziko ni chafu, sasa tunawekaga hiyo pepa. Tunakula, kishamaliza kula, hii ndio bedroom.
Hii ndo bedroom. Tunaweza angalia bedroom, tunaweza angalia beddings, kitanda sasa.
Bedding ndio hii sasa.
Oso hii karatasi ni kusaidia usinyeshewe.
Hii ni ya inani prevent nisinyeshewe, lakini bado mvua inaingia.
Kwa hiyo karatasi.
Hizi ndio mattress zile mablanketi zile mi hujifunikia.
Sasa hii imenyeshewa, bro. Na naona ni hii season sasa venye kwanza kuni mvua hivi una survive aje, by the way?
Hata sasa na survive design weird juu sasa inabaki mi sasa mi hukaa rada.
Hebu funue kwa
Hata nitazianika kwanza, piga pigwa na kajua.
uzitoetoe ukizianika pale ile base una.
Oe, by the way kuna maji huko ndani.
Ukiwa hivi usiku huwezi lala.
Tulia, tulia, shike hapa.
Oh, onishike chini.
Shika hiyo chini. Shika hiyo down, ushikanishe hivi. Naona hivyo nimeshika hapo, shikanisha na hiyo sasa.
Okay.
Hivyo acha ikae hivyo kwanza.
Sawa.
Hapa sasa ndio mi udoze na hizi dogi zangu sasa.
Hapa sasa ndo beddings. O, mnaingia wote huku?
Siziwezi wacha wanyeshewe juu sasa mi hulala nao hapa.
Wakinyeshewa ni ngori.
Unaona?
Yes. Hiyo ndo pillow.
Yenye ndio pillow, hizi ndio blanketi.
Yes.
Ukinyeshewa sasa inabaki kinaelewa juu sasa anataka kuzianika.
Unaweza hapo kwa kamba ziko.
Unaona? Hii ndio sasa, si unaona vile pachafu juu ya nini?
Yes.
Hawa wakikanyaga matope, siwezi wadis, mi hukubali kulala nao juu hata zile nguo nimevaa ni chafu.
Oh, dogi. Na ni familia bado, hiyo ndo familia yako.
Sasa na ni familia yangu, unaona?
Yes.
Sasa wakinipaka uchafu, mi hukubali. Nao juu ile baridi pia isiwapige sana. Unaona? Hata kama mnyama anafaa akae hapo anyeshewe, mi yangu sikubaligi, mi hulala nao, mi hujifunika nao hiyo kiblanketi, unaona?
Yeah. So how is your typical day, Brown? Tuseme your typical day. Unaamka asubuhi?
Nikiamuka, sasa nimeamuka ile napataga yani niko
Unaamka saa ngapi kwanza?
kuamka mi si hapa huwezi lala, ile ni unapata usingizi ya dakika kaa 5 10, unaamuka. Kwa hizo usiku unaweza pata nimeamka mara kama 5. Unaona? By saa 9 nakuwaga on, saa 10 nakuwaga on. Sasa juu siwezi amuka kunanyesha na nini, na naenda kukaa hapa kwa hawa watiaji, naona nijing'etheshia hapa na nang'ethia najikunja. Hawa wawili juu wanapenda mchezo, inabakigi wanacheza wananipakapaka. Sasa nikikuja kustuka naona hii kushakucha. Unaona?
Yes.
Naamuka, natoa nguo zangu, naweka kwa karai, karai sikosi, sabuni, najistiri, naona, najiosha, unaona, passport, unaona, nikishajipiga passport, na ile juu hapa kuoga pengine niende nioge Mathare nilipe bathroom nioge, lakini hapa ni ile passport, usiende ukinuka ama dogi nini, unaona, lakini yote tisa ni hivyo niko, nilichokubali hivyo.
Yeah. Sure. So uamke, ufuefue, upige passport, uende ukule breko sasa kwa madha
Kwanza kitu ya kwanza nakuwaga narudishia Jaja asanti, tumeamuka.
au unaomba.
Kitu ya kwanza ni Jaja amenionyesha hiyo day, si mwingine angeamuka hata kama nimelala kwa jua la ni sawa, amenipea blessing, nimeamuka. Sawa. Sasa nikiamka nikishaomba Jaja, naambia Jaja niangalie leo, juu sina do, sitaki kuumiza mtu, sitaki kuongelesha mtu mbaya ama nifanye mbaya. Kwa hivyo God, wewe ndio uko mbele yangu, Wewe si tunaweza panga vitu mingi, lakini wewe ndio utaifanya hiyo day kuu.
Ikuwe.
Unaona, hivyo ndio mi hudu.
So uende ukunywe breko kwa madha pale ulituonyesha jana.
Pale mi huenda juu hakuna mahali ingine naweza kuwa hapo, hakuna mtu anaweza kustiri hapa. Naenda na kunywa, naingia, naenda hivyo mguu, naenda hivyo mguu mpaka pale Rowe, nashika gari.
Alafu ukisha kunywa breko unaingia sa barabara.
Hata kama siko nasikia donda mwenyewe ananiambia weka gari, nakuwa niko wera, unaona?
Also gari yako ni kazi yako ni kujaza gari.
Mi ni makanga, lakini kwa hiyo makanga mi sikuwa nairank sana, lakini kwa saa hii juu hakuna kitu ingine inaweza nipea do, hiyo ndio sasa nairank, unaona?
Sasa hii shughuli ya makanga in a day, in a good day unaweza make do kama ngapi?
Yeah. In a day tuseme saa hii juu job ni ya uduu, kabla upate gari zinakupea wale, unajua wasee ndio wanakulipa, unapata wale makanga kaa huo Kevo amekuwa hapa.
Oh, so wewe ni kama gera wa kujaza gari.
Mi si makanga, mi ni kama kujaza gari.
Wewe ni kama gera wa kujaza gari. Yes.
Unaweza pata mahali tuko tunapewa mbao mbao, ama nipandishe gari. Nikipandisha gari ya mtiaji unaona ananipea so, unaona? Ukipata gari ya mtu poa anakupea wanchwani. Gari ya jeshi za Mwiki ndio inakujaga, gari ya Mwiki ndio inakujaga, unaona inakupea 200.
So kwa siku unaweza fikisha kitu kaso.
Unaona? Hapo ndio unaona at least umejibeba kubie.
So tuseme on a good day unaweza pata kitu kaso sita so saba.
Punch.
Right on time.
Punch.
Oh, punch, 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 punch.
Yeah, yeah,
Okay. Na so acha tumalize na base ya dogi.
yeah.
Tuanze base ya dogi.
Hapa sasa ndio area.
So unasema Mnorway, wife yako ndo alifanya uka fall in love na dogs.
Yeah. Na dogi.
Yes. So journey yako ya kuvuka dogi ina trace from lini?
Sasa
Huyu ni German Shepherd.
huyu anaitwa, huyu ni chef, huyu ni black chef, anaitwa Travis.
Oh, Black Shepherd. Anaitwa Travis.
Playful dog.
Okay, play for dog.
Lakini nakasirika naona sijamuosha, kuna uchafu.
Okay. Na huyu
Huyu anaitwa Paddy.
Paddy.
Kana tabia za kuibaiba ndio nilikaita Paddy Miller.
Paddy Miller, ule gangster
Paddy Miller ni gangster wa roba wa US.
US.
Ndio nilikaita Paddy Miller.
Okay. Paddy Miller. Oh, ni gangster.
Nika gangster.
Na huyu bazu hapa.
Huyu anaitwa Rider.
Rider.
Huyu naye ni mtu wa mbio na vita.
Ombio na vita.
Mbio na vita.
Umewa train?
Hawa sasa sikuwa nimewatrain, hao ndio nimeweza kuwarudisha after wameniibia madogi.
Okay.
Hata ukiangalia TikTok yangu, dogi si hizi.
TikTok unajiita nani?
Kennedy Wambugu Brown.
Kennedy Wambugu Brown. Okay. Tumfollow mazee.
Unaona?
Ehe.
Unaona hii hizi huyu sasa naye alizaa. Hapa ndio nilikaa mjuzi nikaona nipatengeneze pengetengeneze, wanaitwa Tiana.
Oh, Tiana. Tiana amezaa.
Huyu ni playful dog na security dog.
Okay.
Hizi ni dogi nimeanza kuzirudisha juzi.
Tiana alizaa watoto wangapi?
Alizaa watoto 10, 14, wanne wamekufa.
Okay.
Na the more naona hivi nipatengeneze at least wakae poa.
Place inakaa inaweza hata kuwa na maji.
Nione hiyo maji ndio inawaua, unaona? Juu hapa pame slide, unaona?
Yes.
Sasa inabaki nimetengeneze hawa juu hawa ndi kila kitu kwangu, unaona?
So tukimaliza show, mazee, big up sana Steve. Steve kama majamaa wa kucheki mazee, big up sana kwa kuwa na Brown throughout mazee.
Huu ni kale, huu ni babayo, huu ni babayo, huu ndio kila kitu.
Huyu ndo Steve. Nephew wako.
Huyu ni mtoi wa Size?
Huu ndio kila kitu.
Cheki.
Ehe.
Unaona?
Steve, unaweza sema nini about uncle yako?
Hebu mpe mic.
Acha nimpe hii.
Sasa mi cheki.
Sema.
Itakuwa hivi, mimi sikuwa nataka kukatakata hii kitu mara ikuwa hivi.
Aya, hutaki kuonekana hapa. Haya, sawa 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 sawa.
Basi unaona yake ni yake tu.
Udai kwa nini?
Wewe unajua tu kuanga tu, mimi niko tu
Aya, fresh fresh
Anataka
basi hivyo.
fresh Steve. Ana mambo mingi.
Acha na ikae hivyo, acha ikae hivyo anataka.
Aya, fresh fresh fresh. So Brown, tukimaliza hii show tunajua wase wengi wanakuwatch all over the world.
Yeah.
Nini kitu moja unaweza ambia wasee, kitu moja unaweza ambia kijana upcoming, kitu moja unaweza ambia mother ama mzae pale nje mwenye ako na mtoi?
Ile kitu nataka tu niwaambie ni kitu ya kwanza, juu familia ndio inatulea. Sisi wenyewe tuliletwa na wazazi. Na unaona ukileta mtoto wako, mpeleke na rada vile life iko. Usimpe mabaya ya wasee, kumfundisha mambo mabaya mabaya, kuchukia watu. Hizo weka aside. Juu ujue pia we God Huo ni mtoi amekupea umezaa. Unaona huo mtoi mwingine una diss, huo unaambia mtoi wako ni mbaya. Haujui huyu unaambia vile atagrow. Atakuwa mbaya kuliko huyu unasema. Kwa hivyo mimi ningeomba maparo, kitu ya kwanza, peleka watoto wako na rada. Love, unity, honesty. Hizo ni vitu za muhimu. Love kitu ya kwanza, unity na honesty. Hizo vitu tatu. Ukiweka hiyo, nisikudanganya, life yako inaenda. Na kijana ule ako tu kwa mtaa anashikana na magang. Mi nitakwambia gang, gang ni kuchochana. Gang after umepata manoma, wewe ndio unabakigi. Hakuna gang, ni wewe alone. Na ujue hiyo gang itakuondokea, inaweza kuacha hata mahali blanda, ubaki na ubaki kabisa. Ni watu wangapi wameenda? Tunawachana dakika kadhaa, na akienda arudi, ameenda amebaki. Kwa hivyo mimi ningekuambia wewe kijana, mahali uko, mahali utaniwachia, mahali wewe unaniangalilia tu, fikiria life vile iko na uangalie vitu mbili in life. Nani anakuingiza kwa hizo danger, na nani amekushikilia kwa hizo danger, na nani amefanya utoke kwa hizo danger unajiingiza.
And Brown now ukimaliza, tukimaliza kabisa mazee, unalala nje saizi, angalia weather venye ni mbovu, jana kumenyesha usiku mzima. So tunajua Kenya ni watu wakarimu sana, jeshi ya sisi kwa sisi. Utasema nini? Utasema nini? Unaweza taka keja, unaweza taka nini mazee, juu condition si fiti venye kunanyesha hivi.
Mimi kuanzia saa hii condition kwa keja, kitu ya kwanza nitashukuru nikipata kanyumba ka kwanza na nistiri hawa. Kitu ya pili, hapa hapa nipo, siwezi danganyana ati utakuja unichukue unisaidie. Process ya kwanza ni hapa mahali niko, nione nimefanya progress. Si pangu, hii area sio yangu, lakini for this time ni hapo nipo. Na hata hivyo ndio niuliza bwana chief, nikamuuliza nitaenda wapi, nitaenda wapi pengine, juu hiyo nikaa kunirudisha kwa ile uhuni nilikuwa nafanya, na hiyo ndio najaribu kupigana nayo, kuondoka juu sitaki kukaa na wenzangu tuharibiane akili, nataka kukaa nione nafanya kitu. Sasa unaona hapa niko nikipata kakeja nione nimestiri hawa, hapo ndio nitaanza pena kuanza kuwauza, hapo nimeanza progress, unaona. Sasa juu ukiniambia utakuja kunipea mboka sijui nini, ita take time. Maisha inaanzaga mahali huko, mahali nimeamulia niko hapa, ndio nijue hapo pahali naenda ni wapi na step, unaona. Mi bado ni kadere mzima, lakini huwezi ona nikikimbizana na gari nizipeleke. Kwa nini? Hiyo unasikia nikisema mambo ya society, unapata yani mtu akujui, alikuja akaharibiwa akili yako akajua wewe ni mtu mbaya, kwa hivyo hawezi kuamini. Na ndio unaona nini, mi big up wale wase wanijui, jue nini, huyo msee atajaribu kukuondoa kwa vitu umekuwa ukipitia, unaona, ama kuencourage mfanye hivi. Wewe unaona vile unanijua mimi ni mwizi, au utakuja kunipea maneno zingine za udingo hazinisaidii, unaona. So mi ningeomba movement inaanza mahali mtu wako, unaona. Nikiona nimeweza kujihandle, nimeweka nguo zangu kwa keja, silali nje na nimepata mahali napikia. For hii time tu nitakuwa hii area kabla God anipe, juu God na yeye ni wa mambo mingi, anifungulie njia. Juu hapa si ati ninakuja nipigiliwe ikuwe ni hapa nitakaa, hapana. Life inachangeigi. Kwa hivyo ile tu ningeomba tu ni ile tu nijistiri, mwenye ananiangalia mahali yako, kujistiri muhimu, unaona. Hiyo ingine Mungu anailetaga, sawa, na anatumiaga ma angels zake. Angels ni wewe binafsi. Ndio nimesikia nikisema sio kila mtu ana roho mbaya.
Wengi wana roho mbaya, lakini sio wote wana roho mbaya. Kwa hivyo pia wale wana diss mambo bado na wa big up na wagota, sawa. Juu ya nini? Nikikudiss mimi mwenyewe ndio najiumiza. We hater wangu, we nakulove, nakulove siku zote, nakulove, sawa.
One love. Thank you so much, Brown, kwa story yako mazee.
Lakini Brown, kazi ikitokea mtu akikupea job.
Nitafanya, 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 nitafanya.
Utaipiga.
Na ningependelea pia wengi wale, si mi peke yangu, ningependa tuko wengi. Mimi ni mimi nimejitokeza, kuna wengi wataki kuoneshana shida yao, tuko wengi. Ningeomba tu watu wako kwa gava wa reach out, waone vijana pia zile vitu wanapitia, na waone pia kuna life wanajaribu kuondoka, ni watu wamekosa kuwashika mkono. Hiyo tu ndio ningejiomba, si mi peke yangu, siombi pande yangu, naomba pia pande ya watu wengine, juu siko one, sikulipa problem peke yangu, we were many, tuko wengi. So naomba, unaona hii shida nakula, si mi peke yangu, tuko wengi. Na we bado hater na kulove na siku zote big up.
Wazi sana Brown kwa story yako mazee, tumeshukuru sana kutu host.
Sawa.
Tumekuja hapa, tumecheki base, umetukaribisha fiti. Story yake imekuwa story ingine fiti sana. Umeshika mamita lakini hazijakusaidia. So mazee, kijana yuko pale nje anakimbia na bunduki, kijana yuko pale anataka kitu ya haraka,
Hiyo ni kujidanganya, hiyo anajidanganya, hiyo mingi hatapata.
ni kujidanganya. So majamaa, tunaweka namba ya Brown hapo kwa bio na bado kwa story tukiedit tutaweka namba ya Brown, mpigie, mpige story, mtumie kama ni 100, 200, 300, thao 2, thao 5, 100,000, aone vile atajipanga. Na pia mko free kuvisit. Brown anakaa Kiambu. Hebu ambia hapa kunaitwaje?
Indian Bazaar, Indian Bazaar next to Ministry of Roads and Works.
Indian Bazaar.
Hapo ndio niko next. Hapo,
Until next time mazee, thank you so much. Brown, one love.
yeah, one love.
Na mimi nakuwish all the best.
Hapo sawa.
God ata come through. Mambo itakuwa fresh.
Sawa. Na mimi nashukuru kila mtu na big up kila mtu mahali anaona, na naomba pia mambo iendelee.
Wazi wazi bazee.
Nashukuru sana na big up pia wenzangu Kevo na mwenzake, nashukuru sana juu everything, bila hao hamngejua story yangu.
Kweli.
Juu walireach out na Steve wakanifikia. Hivyo ningewaomba nawashukuru, na pia hao wakuwe na day mzuri, na pia nyinyi mnanisaidia, mali zinatoka zitoke mingi zirudi mingi.
Wazi wazi. Freshi.
Waambie show iko Ghetto Online Media na kwa Dickens Ngicho YouTube.
Dickens Ngicho YouTube.
Show iko Ghetto Online show, Ghetto Story na Dickens Ngicho
Ngicho.
YouTube.
YouTube. Hizo story zote utaziona kwao.
Freshi freshi.
Nimeshukuru sana.